Jambo watazamaji wa Kilimanjaro Revival Media, mimi ni Pastor Ron Swai. Ninakukaribisheni tupate kulisikiliza neno la leo na tutasoma maandiko matakatifu, Injili ya Marko mlango wa 16 mstari wa 19 na 20.
Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 19 hadi 20, nao unasema: Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Tuombe. Baba yetu, tunakushukuru mchana wa leo kwa sababu umetupa nafasi ya kukaa, kutafakari na kuwaza juu ya neno lako lenye nguvu. Neno lako linatuhakikishia kwamba tumetumwa tutende kazi, na kama tukitii, tukitoka, wewe unakuwa pamoja nasi kuthibitisha neno lako kwa ishara, maajabu na miujiza inaloambatana nalo. Ndivyo ulivyofanya zamani za wanafunzi wako, na wakati huu tunapowapelekea watazamaji wetu neno lako, tunaomba bariki neno hili leo na ulifanye hai, liwe neno la kutenda na linalosababisha miujiza, katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Wapenzi watazamaji, mimi Pastor Ron Swai ninakukaribisheni sana mpate kusikiliza neno la leo. Tumesoma Injili ya Marko 16 mstari wa 19 hadi 20. Neno la Mungu linatuambia Injili ilipoanza kusukumwa mbele kuwafikia watazamaji mbalimbali na wasikilizaji wa enzi ile ya karne ya kwanza, wanafunzi waliokuwa wanakwenda kuhubiri walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Hapa tunajifunza Bwana Yesu amefufuka, amewatokea wanafunzi wake kwa ishara nyingi na kwa njia mbalimbali katika siku zile 40 alizokaa nao. Na baada ya hapo tunasoma Bwana Yesu akapaa mbinguni, na Biblia inatuambia akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba ili Injili ihubiriwe. Wanafunzi wake walianza kutoka. Hatuna mahali pengi tunapopata taarifa ya Injili ya Yesu ilivyoanza kuhubiriwa kama katika kitabu cha Injili, kitabu cha Marko Mtakatifu. Alikuwa mwanafunzi wa Yesu aliyetembea na Yesu mara nyingi, na baadaye alitembea na Paulo katika safari yake ya kwanza ya umishonari. Huyu tunajua anavyoandika habari za Injili ni kama tunazungumza shuhuda aliyeona. Anasema Injili ikaenezwa kote kote. Leo nataka nizungumze na wewe juu ya kwenda na kuhubiri Injili ya Yesu Kristo na ilete impact katika jamii yetu. Mtazamaji, tunazungumza na wewe kwa habari za Injili. Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake waende ulimwenguni mote katika Mathayo Mtakatifu mlango wa 28 mstari wa 19 mpaka wa 28 pale anasema yaliyotokea. Wanafunzi walitoka, lakini Bwana Yesu anawaahidi pia kwamba niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Leo katika kitabu cha Marko Mtakatifu tujifunze jinsi wanafunzi walivyotoka na jinsi walivyokwenda kwa jamii ya watu wasioamini wakahubiri Injili. Biblia inatuambia walihubiri Injili na matokeo yakaonekana. Tunaambiwa walikwenda kote kote wakahubiri Injili. Jamii yetu ya Tanzania ya leo haijapata kusikia kikamilifu wanafunzi wanatoka na kwenda kote kote kuhubiri Injili. Mimi ninataka niwatie moyo, watu wetu wanahitaji kusikia. Mtazamaji mpenzi, Mungu amekuita, anataka tutoke, na katika kutoka kwetu Biblia inatuhakikishia habari za miujiza na matendo ya ajabu yataambatana nasi. Wale wanafunzi waliotoka wa Yesu Kristo Walikwenda kila mahali, walihubiri Injili. Simon Peter alitoka, alienda kila mahali, Injili yake ikawa na impact. Kanisa la kwanza likaanza, watu 3,000 siku ya kwanza wakaamini. Ni mtu mmoja aliyetoka na kwenda kuhubiri. Simon Petro alitoka akamhubiri Yesu Kristo, watu wakaamini. Siku ile wakabatizwa watu 3,000. Marko anatuambia hapa kwamba wale walitoka wakaenda kote kote. Nikutie moyo na nizungumze na watazamaji, Injili bado haijahubiriwa, lazima tutoke, na tukitoka Injili ina impact. Wengine wameitwa kuzungumza, kufundisha kidogo, wengine wametoka wameambiwa wapige kelele, wapige kelele kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wa ulimwengu. Mimi ninazungumza ili wewe mtazamaji utoke uende nje. Injili ya Yesu Kristo ikihubiriwa vizuri ina impact, ina nguvu, miujiza itatokea. Watu watamwangalia Yesu Kristo na wataamini, kama Biblia inavyotuambia siku hizo za Marko, wakati Bwana Yesu amechukuliwa juu akaenda mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wanafunzi wale waliobaki duniani walikwenda kila mahali wakahubiri Injili. Listen to me, if you go and preach the gospel, there is going to be an impact. Watu watasikia Injili, watu wataamini Injili. Miujiza haijakoma, miujiza inaweza kutendeka. Sikia, viwete wanatembea, wafu wanafufuliwa, watu wanatembea, wakoma wanatakaswa, na uwepo wa Yesu Kristo unaobadilisha hata watu wabaya. Majambazi wamechoka, wataiba mpaka lini? Wanajiuliza. Watu wameua watu wengi, hata sasa wanajuta. Tufanye nini tupate msaada? Msaada upo mtazamaji. Kama ukimpa Yesu Kristo maisha yako, yeye anaweza kubadilisha. Yeye ni mtenda miujiza. Marko anatuhakikishia tukitoka tukaenda kote kote, Bwana atakuwa pamoja nasi akilithibitisha lile neno kwa ishara na maajabu na miujiza itakayoambatana nalo. Ninakutia moyo msikilizaji, ninakutia moyo mtazamaji, go and preach the gospel. Dare to say Jesus saves. Dare to say, dare to preach Jesus is the Son of God. Mungu atakutumia, Mungu atatembea na wewe, Mungu atafanya miujiza. Miujiza inawezekana hata leo. Nani atatoka uambie ulimwengu wenye njaa, Yesu yupo, anatenda miujiza? Mtazamaji, mimi nakutia moyo, Yesu anapenda watu wasikie habari njema. Habari njema haijakoma. Tuache kulaani watu, tuambie juu ya tumaini lililoko mbele yao, tuambie juu ya nguvu ya Yesu inayobadilisha maisha ya mtu, tuwaambie ulimwengu Yesu anaokoa. Ninatazamia kama kila mmoja wetu atatoka, kama kila mmoja wetu atakuwa na matumaini haya, kama kila mmoja wetu atakuwa na habari njema ya Yesu, Yesu atahubiriwa na miujiza itawezekana. Kuhubiri kwetu hakupaswi kuwa mwisho. Wale wanaonitazama, naomba nikutie moyo, go out, there are people waiting. Tunaimba mara nyingi, tunasema duniani kote wanangoja, kila mahali wanangoja. Hata watu ambao umewapita leo barabarani ni wengi, lakini kama ungekuwa unajua, wako watu wanajiuliza, where can I get hope? Ukawa wewe unajua, ukafungua kinywa chako ukaanza kuhubiri Yesu Kristo aliyezaliwa na mwanadamu, alivyokuwa mtenda miujiza, akatenda ishara na maajabu, jinsi yeye alivyokuwa Bwana wa nguvu, akapreach Injili kila mahali alipokwenda, makutano wakamfuata.
Hata siku zile za kumalizia kwake kuhubiri Injili, Yesu alikuwa anaendelea kutenda miujiza. Unajua, ukiwa na shauku ya kutenda na kumsema Mungu, utafanyika mtu wa baraka wa kutenda miujiza. Yesu alitoka akaona watu wana mfadhaiko, mtu amekufa katikati yao, na wakati anaona mtu aliyekufa anapitishwa kwenda kuzikwa, Yesu wakati mwingine alilisimamisha jeneza lilombeba mtu, na mara akamwambia yule aliyekuwa amekufa, mwana pekee kwa mama, kijana, na kuambia amka. Na mara kijana yule anayebebwa kwenda msibani kuzikwa akaamka. Jaribu kufikiri pamoja nami, nini kingetokea ikiwa kuna siku unaweza ukasimama na Yesu Kristo akakuhimiza, shout out, Yesu ni wa matumaini. Ukapiga kelele ukasema Yesu anaweza, na pakatokea jeneza linapita, ukasimamisha jeneza, ukaamuru katika jina la Yesu Kristo, watu wakakuamini, na ukasema wewe uliyekufa amka urudi. Mtu yule akaamka. Misiba yetu ingebadilisha maisha ya watu, misiba yetu ingebadilisha kusikitika kwa wanadamu, lakini nani atatusaidia? Mimi naomba nikutie moyo, Mungu anatutaka tutoke. Miujiza haijakoma. Kama tukithubutu kutoka tukauambia ulimwengu Yesu Kristo yuko na anaokoa, miujiza yake itafanya watu wengi wawe na matumaini mapya, wasogee kwa Yesu, wamwamini. Wakimwamini watauona utukufu wake. Mimi nakubariki, mimi nakutakia baraka za Bwana. Kama ukithubutu kutoka, naomba nikutie moyo na nikwambie inawezekana kwa Yesu Kristo kutenda miujiza. Na wewe ambaye bado hujaamini, hujui ufanyeje, Yesu Kristo anakukaribisha, anakuambia kama umechoka, umechoka, anasema njoo kwangu uliyechoka, njoo kwangu uliyechoka na mizigo ya dhambi. Yesu anasema nami nitawapumzisha. Yesu anataka akupumzishe. Usingoje mtu mwingine akwambie habari hii. Leo kama unaamini, Yesu anaweza. Na kubariki katika jina la Bwana Yesu, na tutaendelea kuonana. Yesu akubariki. Wakati tunapoenda kumalizia, naomba mtazamaji wangu tuombe pamoja. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu wa miujiza, wewe unayejali wanadamu zaidi ya kawaida na hata unatuona. Siku hii ya leo tumesema neno lako. Siku hii ya leo tumetamka neno lako. Bariki neno lako. Neno hili likawe na nguvu ya kubadilisha maisha. Neno hili likawe na nguvu ya kuokoa, na wale watakaookoka wapate nafasi ya kujua kuna makanisa ya watu waliokoka yenye nguvu, na wao wakitoka, wakiamini wakatoka, wakaona muujiza. Miujiza yako isiyokoma iambatane nao. Ninakushukuru Yesu kwa sababu Bwana wangu utaendelea kuokoa. Kadri siku zinavyoenda ndivyo utakavyozidi na kuokoa. Ili ulimwengu ukujie ni kwamba wewe ukitaka unaweza. Okoa na kanisa lako likue na lijae watu wenye imani. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Mtazamaji wangu, bye bye. Tutaonana somo linalokuja. Bye bye.